Yes. Naomba makofi tena mengi mengi mengi. Ni wakati wetu. Tigo sasa ni Tigo sasa ni.
Nadhani wote mnakumbuka tarehe 29 Julai, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa uchumi wa kidijitali wa Tanzania, Tanzania Digital Economy Strategy ya miaka 10, 2024 2034. Na sisi TEHAMA na mawasiliano ndio kama drivers wa uchumi, kwa maana ni sekta mtambuka inayosaidia sekta nyingine kuweza kubadilika kutoka kwenye ufanyaji kazi wa awali kuja kwenye ufanyaji kazi wa kidijitali. Sasa wenzetu wa Honora ni kampuni ambayo ilinunua kampuni ambayo ilikuwa inafanya biashara kwa jina la Tigo hapa Tanzania. Na kampuni hii inafanya kazi Madagascar, Comoros, Tanzania, Senegal na Togo. Kwa leo walikuja kuzindua jina lao jipya ambao watatumia kwenye biashara kwenye nchi zote hizi tano. Na kama ulivyosikia pale kwenye takwimu kwamba zamani ilikuwa mawasiliano ni kitu cha kuzungumza mtu mmoja na mwingine. Baadaye mawasiliano kutokana na innovation yamebadilika. Leo tuna watumiaji zaidi ya milioni 60 wa huduma za fedha kupitia kwenye simu, ambao kwa wenzetu wa Tigo ile Tigo Pesa sasa itakuwa ni Mixx by Yas.
Na furaha kuwepo hapa kwa sababu sisi kama Zanzibar ni sehemu ya kampuni hii. Toka hatua ya mwanzo ilivyoanza Etisalat, Zanzibar ilikuwa ni partner, lakini pia ilikuwa ni miongoni mwa shareholders. Ikabadilika ownership, ikaja Millicom mpaka Tigo, bado Zanzibar ni shareholder. Kwa hivyo kushiriki kwetu hapa ni kushiriki kwa njia moja ama nyingine, kwamba pia ni wadau wakuu. Sasa kilichofanyika hapa ni kwamba wamebadilisha brand hii ambayo tunaamini kabisa itaendana na mahitaji ya soko la sasa. Na moja ya jambo kubwa ambalo litasaidia ni kwamba sasa tutakuwa na brand ambayo inaunganisha nchi za Kiafrika ambazo wenzetu hawa kampuni hii ina operate, ambayo ni nchi tano zimetajwa pale, ikiwemo Madagascar, Komoro, Togo, Tanzania na Senegal nadhani. Sasa nchi zote tano hizi zitakuwa zinatumia brand moja, na hiyo ni namna ya kupenetrate soko, kuingia katika soko, na nadhani huko baadaye itaingia katika nchi nyingine zaidi za Kiafrika. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ambayo kubadilisha brand hii, mbali kwamba ita vitalize ile image ya company, lakini pia itaongeza wigo katika soko, hasa katika nchi za Afrika.
Tunapofungua ukurasa mpya kwenye soko la mawasiliano, tunaingia kwenye ukurasa huu tukiwa tumejaa matumaini kufuatia na uwekezaji unaoendelea ili kutoa huduma bora zaidi. Tumeboresha miundombinu yetu kwa kufikia minara 4,000 yenye teknolojia ya 4G kote nchini na pia 5G kwa miji mikubwa. Hii imetufanya kuwa kinara kwa ubora wa mawasiliano, hatua iliyotambuliwa na taasisi za kitaifa na za kimataifa. Tumeshinda tuzo ya mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kutoka Ookla kwa miaka miwili mfululizo, na tumetajwa kama mtandao bora kupitia takwimu za robo mwaka za TCRA mara mbili mfululizo. Leo tunadhihirishia umma wa Tanzania kuwa nia yetu ni thabiti na tumejiandaa kikamilifu kuwafungulia Watanzania fursa zisizo na kikomo kwenye sekta ya mawasiliano, huku tukiendelea kusambaza huduma za kifedha zinazotoa suluhisho kwa changamoto za kiuchumi za kila siku kwa Watanzania. Nipende kumalizia kwa kusema na washawishi wa Tanzania waendelee kuwa nasi kwa sababu huu ni wakati wetu.